Nasikia G, G. Nani jina anaanza G?
G.
George, G, G, Jo, Georgina. G, G.
G.
G. Brother, naona mtu ambaye jina lake anaanza G yuko kwenye mambo ya utalii G. Na naona anatumikisha nyota yako na wameungana na Juma.
Ndio.
Umjui Juma?
Sikumbuki vizuri kidogo.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi mfanya biashara za kawaida tu.
Kawaida hapa mjini.
Ndio.
Huwezi kutoboa maana wewe nyota yako iko kwenye utalii.
Ndio. Msaidie baba. Msaidie baba.
Nyota yako kwenye utalii alafu unahangaika mjini.
Ndio.
Saidia nabii.
Msaidie baba.
Ngoja niangalie mtu mwingine ambaye nitamfungua.
Tabiri. Profesa.
Yuko wapi?
Hapa.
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 Hapa nabii.
Hapa.
Hapa baba.
Ngoja nikwambie, nikikwambia kitu kitakutokea. Ngoja nimwambie mtu mmoja hapa.
Kabisa. Wewe ni mkubwa.
Ngoja nimwambie mtu mmoja hapa. Ngoja nimwambie mtu.
Niambie. Niambie.
Mzuie hapo nakuja, mzuie. Ngoja nimwambie mtu kitu hapa.
Niambie.
Ngoja nimwambie mtu hapa kitu.
Tabiri, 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 mtu wa Mungu.
Ngoja nimwambie kitu. Nani yuko tayari nimwambie kitu hapa?
Niambie.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Anatoroka.
1 2 3. Nini tatu naona? Tatu.
Sijui.
Hujui tatu? 1 2 3. Wewe ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Wewe una watoto wangapi?
Wawili, mimba ya tatu.
Ah, hii ndio mimba ya tatu.
Ndio.
Baada ya kujifungua hiyo mimba ya tatu, maisha yako yatabadilika kabisa.
Ndio. Amen.
Yaani huyu mtoto ndiye ataleta baraka za mabadiliko ya kiuchumi.
Amen.
Tatu. Namba 3 ndio namba yako ya kutoka.
Tabiri nabii.
Dada, nikwambie kitu?
Ndio nabii.
Eh?
Ndio nabii.
Nikwambie kitu?
Ndio nabii.
Nikwambie kitu?
Ndio nabii.
Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Eh?
Yupo nyumbani.
Unampenda sana?
Ndio. Sana.
Yeye hujui.
Sijui. Ndio.
Nikwambie kitu kuhusiana na yeye?
Ndio.
Hautaenda kumwambia?
Hapana.
Hautaenda kumshika mguu?
Hapana.
Tabiri nabii, tabiri.
Sikia nikwambie. Sikia, nikwambia kitu ndio itatokea na ndio iko kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Wewe utakuja kuwa tajiri na wako kabisa, msaidie huko.
Haya.
Utakuja kuwa na hela sana. Sasa wewe unatakiwa ungekuwa na kuona Ngorongoro, Serengeti, Manyara, Tarangire na natakiwa nikuone, lakini sikuoni.
Profesa.
Unahangaika mjini hakuna kitu.
Pandishe.
Naendaga hata makumi menda mara moja tu.
Umeenda wapi?
Nimeenda Ngorongoro, Serengeti, Tarangire.
Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa na mgeni wa Uingereza.
Umesikia hiyo vitu eh?
Ndio.
Mgeni wa Uingereza?
Umewahi kuniambia mambo yako.
Hapana.
Nyota yako ni ya kufanya mambo ya tourism, yani naona na utapata hela. Lakini sasa uendi, kuna watu wamechukua. Naona George, naona Juma, naona Nuru, Nuru.
Ndio. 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 Ndio.
Baba Nuru.
Nimefanya kazi na watu wengi, kwa hiyo hata ndio.
Wamekuchanganya. Naona kuna watu ambao wamechukua nyota yako, kwa hiyo ubaki tu.
Ndio.
Na katika ulimwengu wa roho utakuja uombe sana, kwa sababu unaweza ukapoteza mke.
Ndio.
Au unaweza mke wako yuko wapi?
Tabiri.
Okay.
Maana yani simuoni, unaweza ukapoteza mke cheche.
Aliondoka.
Aliondokaga eh?
Ndio.
Oi.
2020.
Wewe ni nabii.
Naona utakuja kupoteza mke kama ni kufa au kuondoka, yani ndio hivyo, hauruhusiwi kuwa na riziki ya mke na hela na nini na kazi inayoeleweka. Na anasema tabiri sasa tuelewe mambo.
Tabiri baba, tuelewe.
Mbona hutaki niutabirie bwana?
Nitabirie bwana.
Mbona unisukumi niende nitabiri?
Tabirie. Profesa.
Unanisikia eh?
Ndio.
Wewe kuniambia kwamba mke wako ametoroka, hakuna, unapoteza mke.
Sasa kwanza kuja hapa.
Mara kwanza eh?
Ndio.
Sasa mimi naitwa jenerali wa upako, nabii namba 7.
Chuma ya zamani.
Amen.
Nataka nikuombee, ninyoroshe nyota yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Na mwaka unaokuja kuna wageni ambao watakuja watakuweka kwenye line.
Amen.
Naona unaenda kutoka kwenye hela ndogo ndogo. Unaenda kuondoka kwenye hela ndogo ndogo. Naona unaenda kupanda level.
Amen. Amen.
Yesu wangu, ngoja nipe nyota. Yesu wangu. Mbona naona wanawake wawili, watatu? Nini shida unatembea na wanawake wengi? Wanawake wamekuloga.
Profesa.
Kazi za kufanya ndio sina sasa.
Kwa hiyo unaboroka kwenye kazi, unamchukua mrembo mwingine.
Hapana.
Hebu gonga hapo.
Jitabirie.
Ngoja nikwambie. Kwa sababu nimeangalia hapa wamechukua wanawake, yani wanawake wanakupikia wengi sana ambao wengine sio wazuri. Na unakuwa na muonekano wanakuona una hela, wanakuja baadaye unaona huna hela, wanaondoka.
Amen. Naondoka.
Hata huyu uliye naye sijui.
Ndio.
Na mimi kuunganisha na mambo mengine mazuri.
Amen.
Naomba maji ya birika.
Saidie Baba.
Hapa nabii.
Nawa hii mikono, nawa hii mikono yenye kisirani. Nawa. Nawa, sema sina hatia kuanzia leo. Sina hatia, sina hatia kupata kazi, sina hatia, sina hatia kuoa, sina hatia kuwa na familia. Sina hatia.
Sina
Tamka, tamka kwa jina la Yesu Kristo na kuombea na kuosha kunywa maji ya birika.
hapa mtu wa Mungu hapa baba.
Thank you Jesus.
Amen.